Watu wengi ambao pengine kwa sababu si miongoni mwa sisi walishangazwa kweli na waliondoka wakiwa midomo wazi. Ni kwa sababu hawakuwahi pengine kufikiria kwamba sisi tuna uwezo mkubwa wa kufanya mambo ya kijamii kiasi ambacho The Islamic Foundation inafanya. Na viongozi waliokuwa pale siku ile walizongwa kweli kweli, kwa sababu kila mtu alitaka kupata mawasiliano yao, kila mtu alikuwa anataka azungumze nao, wapange namna gani wanaweza kwenda kuwasaidia katika majimbo yao. Kwa hiyo tunaweza kufanya mambo makubwa sana. Uwezo wetu wa kufanya mambo ni mkubwa kuliko pengine tunavyojichukulia wenyewe. Mimi ningependa tuitumie nafasi yetu, tukae katika viatu vyetu, tuenee. Kwa hiyo hata hii Chihota Salam Club iwe chachu ya makundi mengine ya salamu. Lakini nimevutiwa sana kuona hii risala yao imejikita kwenye vitu ambavyo nilikuwa naviwaza. Kwa wakati nakuja nilikuwa nafikiri kwamba sasa kama ni kikundi na najua wengi watakuwa ni vijana, kama wameamua kukaa pamoja kwa ajili ya mambo ya salamu, mambo ya ibada na mambo mengine, nilikuwa nahisi kwa nini wasiguse pia kwenye mambo ya kiuchumi, kwamba waende mbali zaidi. Sasa nafika hapa nakuta na risala inapita mle mle. Kwa hiyo kimsingi mmenifilisi. Mmenifilisi kwa sababu ndicho nilichokuwa nataka kiwe nyongeza katika mambo ambayo mnayafanya. Pia tuuguse na uchumi, kwa sababu kila kundi la watu linapokuwa pamoja kuna fursa ya kutengeneza fedha, tena fedha iliyo halali. Na haya ambayo mmeyaweka hapa kama changamoto na kuomba kwamba niyachukue, na mimi niwachie, nimeyachukua haya yote, naenda nayo huku nikimuomba Allah aniwezeshe niweze kuyatekeleza.
Sallu ala nabi.
Na Allah hajawahi kuniangusha. Mara zote ninayomuomba ananipa wepesi, yanakwenda. Kwa hiyo naamini kama makubwa yaliwezekana, hataniwezesha pia na hili dogo ambalo vijana wa Chihota wamenikabidhi. Kwa hiyo litakuja kwa uwezo wake, tutatekeleza tuweze kwenda mbele zaidi, tuone kikundi hiki kikifanya mambo mengi zaidi ya salamu. Unapokuwa umejiwezesha vizuri kiuchumi, unapokuwa una shughuli za kiuchumi, basi hata ule utumaji wa salamu zako wenyewe unakuwa wa furaha zaidi. Unajua ni vigumu sana kutuma salamu ukiwa unalia, ukiwa una njaa, lakini ukishiba tena watu unawaita kwa majina matatu matatu, manne manne, sio moja. Kwa hiyo ni jambo zuri, lakini pia mmeomba niwe mlezi. Msingeniomba mimi mwenyewe ningewaomba. Mimi mwenyewe ningewaomba, kwa sababu tunahitaji hivi vitu na sisi tunahitaji kuwa sehemu ya haya mambo. Kwa hiyo kama mmenipa hiyo fursa na mimi nimeipokea kwa mikono miwili, tuweze kufanya kazi kwa pamoja, tufikie malengo ya kikundi chetu.
Takbir!
Lakini tuwe chachu sasa, tuwe chachu. Mimi najua Temeke kubwa, vijana wa Kiislamu ni wengi kwenye kila kona. Tandika peke yake zinaweza zikaanza vikundi vingine zaidi ya hiki ambacho kimekuwa kama mwanzilishi. Tuviruhusu na vyenyewe vianze, na nitavipa ushirikiano. Tutume salamu sana, tuchangie hizi taasisi kwa kununua kadi, na tuwashawishi wengine wanunue kadi kwa wingi. Una haja gani ya kusikiliza redio nyingine? Unaanzaje redio yako kutafuta station nyingine zaidi ya hiyo 104.5? Inatutosha sana, inatutosha sana. Inazungumza kwa maadili, inakusaidia nyumbani kuitengeneza familia katika maadili tunayoyataka. Mnafahamu changamoto ya michanganyiko katika jamii. Watoto zetu wanapata changamoto kubwa ya kimalezi kwa sababu wanajumuika na watu wenye wasiokuwa na maadili yale ambayo sisi tunayahitaji. Sasa na tena anaporudi nyumbani, kwa nini akose?